Mtu yeyote anayetaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni lazima ahakikishe kuwa usafiri anaotarajia kuutumia utaweza kumfikisha kule aendako salama. Nakumbuka siku moja nilishawahi kusema, dereva mzuri ni yule ambaye anahakikisha kuwa anaiendesha gari yake kwa uangalifu mkubwa, huku akimtanguliza Mungu kwa kila hatua, ili kuwawezesha abiria wake waliomo chomboni kufika salama. Mama Anne Kilango Malecela, hivi unajua kuwa wewe ni dereva mzuri? Kwani umekuwa ukiwaongoza wananchi wako wa jimbo la Same Mashariki katika njia iliyonyoka, huku ukimheshimu kila mtu. Ubunifu wako na uchapakazi wako umekuwa ukiwavutia wengi mama. Kwa hakika juhudi zako zinanikosha sana. Acha tu niseme wewe ni malkia wa nguvu. Mara kwa mara ninapokuona unavyowakilisha vyema wananchi wako wa jimbo la Same Mashariki kule bungeni, natamani tu kusema mwamba huyu hapa. Hakika wewe ni mwamba imara. Hivi mnakumbuka ule msemo usemao mnyonge mnyongeni haki yake mpeni? Sasa leo acha mimi niseme hivi, mnyonge msimnyonge na haki yake mpatieni. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akasema haoni jitihada za Mama Anne Kilango Malecela anavyowapambania wananchi wake katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi? Anyway, yangu macho yameyaona haya. Kwa hakika Mama Anne Kilango Malecela ni mchapakazi mzuri sana, kwani kila kukicha amekuwa akiwawakilisha wananchi wake vyema kule bungeni ili kuhakikisha kuwa wananchi hawa wanapata maendeleo thabiti huku akiendelea kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitoe pongezi zangu kwa mbunge huyu kwa kuamua kuandaa semina maalum kwa baadhi ya viongozi wakiwemo wenye viti, makatibu, makatibu wenezi sambamba na madiwani wa jimbo la Same Mashariki, ambapo semina hii ilifanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa jijini Dodoma. Kwa hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwani viongozi hawa walipata fursa ya kujionea namna shughuli za bunge zinavyoendeshwa.
Nimekwenda nikaketi na naibu katibu mkuu, nikamwambia naomba viongozi waje watusaidie, watoe mafunzo kwa viongozi hawa ambao ndio viongozi wakuu kwenye jimbo langu, mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi kila kata. Lakini ninawachagulia wenzangu hapa ni madiwani wa kata. Mafunzo tutakaopewa leo yatatusaidia. Sitawaambia nimeongea mambo mengi na wao, bado hiyo haitatosha, bado hiyo haita, kwa sababu naomba niwaahidi, katibu mwenezi, naomba nikuahidi, sisi jimbo la Same Mashariki pamoja na wenzangu tumeamua ni lazima tushinde vitongoji na vijiji vyote. Lakini kushinda vitongoji na vijiji vyote ni hiki kitu, mshikamano huu.
Natumai semina hii itazaa matunda, kwani viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni viongozi ambao hufanya kazi kwa umoja, mshikamano na ushirikiano wa hali ya juu. Ama kwa hakika umefanya jambo la busara mama. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru katibu msaidizi mwandamizi mkuu wa sehemu ya vikao na maamuzi ya chama, idara ya Organization Taifa, Mheshimiwa Kajoro Vyohoroka kwa kuitikia wito wa Mama Anne Kilango Malecela kuhudhuria katika semina hiyo, huku akiendelea kuwakumbusha viongozi hao kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi, kwani ni wajibu wa kila kiongozi ndani ya chama kuweka mikakati ya kuongeza wanachama wapya sambamba na kuwalinda wale wanachama wa zamani walikuwepo nao. Hakika hili ni jambo la busara sana.
Nianze kwa kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, mama yangu, kipenzi changu. Tumefarajika sana hata tulipopata taarifa ya kuja kuongea na nyie. Tunasema ni mafunzo, lakini tutapata nafasi ya kujadiliana. Yapo ambao mnaelewa, mkiyasema kwa pamoja inawezekana kwenye kata A, kata B, kata C, unaelewa hili Basi tukishirikiana wote kwa pamoja, na uhakika tutafanikiwa. CCM oye! Kwa ndio tukasema nianze na jambo kwamba chama ni wanachama, na katika chama ni wanachama nikawa na neno moja dogo sana, tunasema uingizaji wa wanachama wapya. Lazima tuanzie hapo. Zoezi la uingizaji wa wanachama wapya, viongozi wenzangu niwaambie, ni la muhimu kweli kweli kuliko kama tunavyofikiria. Tunampenda sana Mama Malecela, tunampenda mno. Yaani nyie mnampenda sana inawezekana kuliko mimi. Sasa kumpenda kwenu lazima tuongeze idadi ya wanachama wa CCM. Tuongeze idadi ya wanachama wa nini? Lazima mjiwekee malengo. Mwenyekiti wa kata, katibu kata, mwenezi wa kata, mwenezi wewe wa wilaya, umejipanga kuingiza wanachama wangapi kwenye wilaya yako kwa ujumla? Mwenezi atasema mimi nimejipanga kuingiza wanachama 10,000 kwa mwaka huu. Ehe. Hao wanachama 10,000 kila kata wangapi? Kata ziko 14. Kila kata lazima tujiwekee malengo kwamba kwa mwezi huu tumejipanga tuingize wanachama 200. Ya lazima malengo yawepo, usiweke malengo makubwa ambayo hutoyafikia. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu na hilo. Lakini la tatu, tuwalinde sasa wanachama wa zamani tulionao, tuwaheshimu, tuwafikie, tushirikiane nao kwenye shughuli za kijamii.
Kila mtu anatakiwa atambue kuwa hakuna mtu yeyote asiyekuwa na malengo ya kumfikisha ng'ambo ya pili. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hufanya kazi kwa umoja na mshikamano, huku akiwa na malengo mazuri ya kushinda uchaguzi.
Lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, kuunda serikali za mitaa na kuunda serikali kuu. Kwa hiyo jukumu hili mnajua tunalifanya sisi kama chama, na kitu ambacho cha msingi ambacho tutakiwa tukijue, chama ndicho kinachounda serikali. Kwa hiyo uchaguzi unafanywa na chama. Tunapopata ridhaa ya wananchi kwenye ule mkataba, ndipo tunapopewa sasa mamlaka kwamba hebu undeni sasa serikali. Tunaunda serikali za mitaa na tunaunda serikali kuu. Lakini kazi hii inafanywa na chama. Na katika kushindana tunashindanisha chama. Na wakati mwingine lazima tujue viongozi, tunaposhindanisha hatushindanishi kiongozi, tunashindanisha chama. Kwa hiyo ukimhujumu diwani, yani akishindwa hashindwi diwani, kinashindwa chama. Sababu matokeo yanatangaza chama gani kimeshinda, sio mgombea gani kashinda. Kwa hiyo ndio maana kazi hii inafanywa kazi na chama.
Ni semina iliyosheheni baraka tele kimwili na kiroho pia, kwani kila mmoja amefurahiwa na semina hii. Mama Kilango Malecela pamoja na msafara wote, kwa hakika umefanya jambo zuri sana, kwani kila mtu amepata cha kujifunza. Hakika kazi yako ni njema. Embu tazama viongozi hawa wanavyotembea kwa furaha, ni kutokana na kile ulichokifanya, kwani wamejifunza mambo mazuri mno. Kila kukicha, ombi langu kwa Mungu ni kwamba aendelee kuwajalia umoja na mshikamano wana Same Mashariki na wana CCM kwa ujumla. Kutoka hapo sina la ziada. Langu jina ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.